Ni Yesu. My friend, Yesu hafanyi biashara ya kuoa watoto wa watu. Hajawahi hata siku moja kufanya hiyo biashara. Katie wanja, weka wigi, tabia nzuri, njoo hapa tutakufungisha. Shela ipo ya bure kabisa. Haleluya. Haleluya. Sio tuambie mume wako ni Yesu. Yesu haoi watoto wa watu. Hajawahi kuchukua mtoto wa watu asitoe mahari. Kwa ni tatizo lililokuwepo katika kanisa la Efeso. Tatizo la wajane. Paulo akamuelekeza Timotheo namna ya kushughulika. Mjane yupi aandikwe kama mjane yupi aandikwe kama mjane na yupi ambaye asiandikwe kama mjane. Ni utaratibu ulikuwa wa kawaida kabisa. Ukisoma ile Timotheo wa kwanza 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Lakini ili pamoja na kwamba iliandikwa waraka wa Efeso, paliandikwa pia Timotheo wa kwanza na wa pili, nyaraka tatu hizo. Baadaye Mtume Yohana alikuja kuwa mchungaji wa Efeso. Baada ya Timotheo alikuja Priscilla na Akila. Baada ya Priscilla na Akila akaja Mtume Yohana ambaye alimtunza Mariamu mama yake Yesu. Akaja pale kuwa mchungaji. Si tu matatizo yaliyokuwepo, lakini pia ni kanisa lilikuwa na shida kuliongoza. Liliongozwa na watu zaidi ya watano kwa nyakati tofauti. Mtume Yohana alipokuja na yeye akaandika waraka wa kwanza, waraka wa pili, waraka wa tatu, Injili ya Yohana pamoja na Ufunuo wa Yohana yenyewe. Zaidi ya nyaraka 6 zilitumika kurekebisha mambo katika kanisa la Efeso. Bwana Yesu atusaidie sana. Kulingana na mambo yaliyokuwa yanatokea katika kanisa la Efeso, hali ilivyokuwa shida, upendo haupo, vitu vinakwenda ndivyo sivyo, watu wako duniani wanataka tena waje kanisani, wakitoka kanisani wanaenda tena kwa Mungu Artemi, hawaeleweki. Ndiyo maana Paulo anasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati. Kwa hiyo mambo haya niliyoyasema na mengine mengi yalipelekea watu katika kanisa la Efeso kupoteza muda, kuto kufikia malengo. Mtu anataka baraka fulani, hazifikii kwa sababu maisha anayoishi haviendani na kile anachoomba kwa Mungu. Kwa hiyo inawezekana na maisha ya kanisa la Efeso yanafanana sana na jinsi kanisa la sasa linavyopitia, jinsi Wakristo wengi wanavyopitia. Wana historia nzuri ya kuokoka kwao, miaka mingi mingi mingi. Tulipookoka sisi miaka fulani ilikuwa hivi. Ndugu yangu, Mungu hakai kwenye historia ulionayo. Mungu anakaa kwenye vile unavyoishi, mahusiano yako na yeye. Mungu hakai kwenye karama. Tuko busy kutafuta karama za rohoni, lakini hatutaki kutafuta matunda ya Roho Mtakatifu. Ulokole wetu, Ukristo wetu haupimwi kwenye karama. Ngoja nikwambie, karama hata Yesu anasema tutajimwambafai, tutajisifu mbele yake kwamba nilikuwa mhubiri, nilikuwa natoa unabii, nilikuwa naombea wagonjwa. Yeye atasemaje? Ondokeni, sikufanya nini? Lakini maandiko yanasema tafuteni sana kwa bidii kuwa na amani na watu na huo utakatifu ambao hakuna nini atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Sasa kwa sababu ya sisi tunataka umaarufu sana, tunataka sana karama, alafu tunaacha matunda ya Roho Mtakatifu. Ukristo wetu unapimwa kwenye matunda ya Roho Mtakatifu. Umebadilika kweli? Karama zinakuja baadaye. Karama tunapewa ili kudhihirisha ukuu wa Mungu, kwamba ni kweli Mungu yupo na anatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini haitasaidia wewe ni Mkristo miaka yote umeokoka, lakini mpaka leo unatamba. Jambo dogo tu ulishaanza kuwa mkorofi. Ukimwaga ugali na mimi namwaga mboga. Mume wa mtu huyu, mizuka imepanda. Kuna mwingine nilimwona alikuwa mwinjilisti, sio mwinjilisti kama huyu. Sasa sijui amekwaza nini, amekwaza nini. Hujui nilichanjwa mimi. Vimepanda vimbwengo.
Anaanza kung'ata meno, nguo, sijui nini, chukua mawe, utavunja vioo vya watu bwana. Walipofika polisi wawili, mizuka haijashuka. Chezea jela wewe. Bunduki inajua mizuka. Jamani, walinichokoza wao. Mjomba wewe ulikuwa unatuvimbishia kifua wewe. Ameokoka. Mizuka inapanda. Amechanjwa tu. Kubadilika. Hili jambo ndilo lililoshinda sana watu wa Efeso na lilisababisha watu kupoteza muda. Kwa sababu ilifika hatua jambo lingeweza kukaliwa watu walimalize kwa kuzungumza, mtu anasema siwezi, haiwezekani kabisa. Ama wamemaliza, anasema nimesamehe lakini sitasahau. Sasa kama hutasahau, si unajiumiza moyo mwenyewe? Maana ulikuwa Kongo, kuna mtu umemweka hapa. Umekuja sijui Tanzania, kuna mtu ulikosana naye sijui kwenye bomba kule, ukamweka hapa. Umefika hapo umeambiwa, bwana yule jamaa mlikuwa mnakosana naye kwenye kile kijiji na yeye yuko hapa. Unahama state. Unafika kule unaambiwa yule bibi alikuwa anasema anawanga yuko hapa. Balaa. Hebu muulize jirani yako utahama state ngapi? Watu wanahama kwenye maslahi. Kwamba bwana nahama kwa sababu natafuta maslahi, natafuta unafuu wa maisha, si ndio? Sasa kuna mtu anahama state eti amesikia hapa fulani aliyekuwa anawanga walipokuwa kule Mozambiki yuko hapa. Nduki. Na ana wimbo eti sina dawa mikononi, dawa yangu ni Yesu. Bora wakimbie. Kuna watu waoga dunia hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Sasa wewe unahangaika mwenyewe tu, umeweka watu moyoni. Na mimi nataka nikuambie, mtu mwenye tabia ya kuhifadhi vitu moyoni, asiyetapika vitu, wataalamu wanasema yuko kwenye mazingira rahisi sana ya kuzeeka haraka, kwa sababu hawezi kuwa na tabasamu hata siku moja. Na ndio maana unapokutana na mtu unamwambia Bwana Yesu asifiwe, anasahau na kuitikia asante sana. Ni amina bwana, asante sana vipi? Hata mwelekeo wa kuitikia anausahau. Maana kila siku wewe umenuna tu, umenuna tu. Mwimbaji mmoja Tanzania alisema raha jipe mwenyewe. Ukisubiri watu wakuambie umependeza, utachelewa. Wewe vaa chumbani kwako, ringa, jiangalie, fanya hivi, angalia kioo, useme nimependeza. Lakini ile kanisa ina watu wabaya kweli. Vaa uvaje jamani. Hata hawakuambii umependeza. Bwana, kila mtu ana mke wake hapa. Mimi nichukue mpaka nikwambie wewe umependeza, umeniletea nini? Nani anayetaka kesi hapo? Ukiambiwa umependeza, shukuru Mungu. Haleluya. Lakini pia ni vizuri kuambiana umependeza, inafariji, sawa sawa. Ila usipoambiwa isiwe kesi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo inawezekana na wewe kuna mambo yamekuchelewesha, umepoteza muda. Ninaposema wakati namaanisha nini? Nini maana ya wakati? Wakati ni majira au vipindi alivyoviweka Mungu ili mwanadamu aweze kujiongoza na kuzalisha kiuchumi. Ndio malengo ya Mungu kuweka wakati. Upo ili uweze kujiongoza kupitia wakati huo na kuzalisha kiuchumi. Ndio maana kuna majira ya mvua, majira ya kiangazi, majira ya vuli, namna hiyo. Ila kuna aina mbili za wakati. Kuna wakati wa kawaida ambao wenzetu wa Yunani wanaita Kronos. Ndio kumetokea lile neno la chronometer wanalolitumia watu wa mpira. Haya ni majira ambayo Mungu ameyaweka, nilivyosema, ya kukuongoza wewe na kuweza kuzalisha kiuchumi, ambayo ni saa 1, saa 2, saa 3, mwaka, miezi, wiki, siku, namna hiyo. Lakini kuna majira mengine, kuna wakati mwingine ambao unaitwa kairos. Kairos maana yake ni wakati timilifu ambapo Mungu anaamua kufanya jambo. Ni wakati ambao Mungu hawezi kuzuiliwa na mtu yeyote. Akiamua kutenda anatenda. Sasa shida yetu Huwa tunamwangalizia Mungu kwenye wakati huu wa Kronos, kwamba Mungu tenda, tenda, mwaka usipite. Unaweza ukapita hata miaka 10, lakini wakati wa Mungu ukifika, yeye anatenda hata kama ni maelfu yamesimama kinyume chake. Akisema inakuwa na inakuwa. Ndio maana kipindi kile umekaa ulishangaa tu, unaambiwa nenda kule, umeitwa. Kwani si mlikuwa wengi? Si mlikuwa wengi pale? Lakini ukaambiwa umeitwa. Ulipofika kule, saa nyingine hata ulivyokuwa umejiandaa kueleza vimepotea vyote, pamoja na kukaririshwa. Umeisha toka ndio unakumbuka, sikusema hivi na pale nilisahau, jamani jamani. Lakini kumbe mambo yamenyooka. Hayakuwapata watu. Yaani unarudi ndio yale maelezo uliyokaririshwa ndio yanakuja na mipaka ya kule kwenu. Wengine kijiji chake mwenyewe alisahau jina la mto. Yuko hapa. Namjua, siwezi kumtaja. Kijiji chake mwenyewe akasahau, akajua niliisha haribu kabisa. Nimeharibu. Lakini tena ukashangaa umeitwa. Kumbe mambo yalikuwa yamenoga. Mungu akiisha sema kwamba hili litakuwa, haangalii kuna kasoro zilitokea, haangalii njia imepinda, haangalii kuna mlima, haangalii kuna mawe, haangalii kuna miiba. Akiisha sema hapa njia itapitika, unashangaa unapita, alafu unajiuliza nini pita pitaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati huo ambao Mungu akitaka kufanya jambo anatenda na hazuiliwi, ndio huo tunasema wakati wa Bwana, Kairos. Lakini leo nataka nizungumzie hasa majira yetu yanayotutawala, jinsi tunavyoyatumia vibaya. Kuna mambo tunajihusisha nayo ambayo yanatufanya sisi tusifikie malengo Mungu aliyotuwekea. Una muda gani huko huku Marekani? Wewe kama kanisa. Kuna mtu alisema siwezi kumtumikia Mungu Afrika, nitaenda kumtumikia Mungu Ulaya. Akafikiri huku ni kwa mjomba wake. Jana niliwaambia watu fulani, nilipoenda Houston, nilikuta kuna mzee mmoja, niliposema hivi yeye akasimama akasema, hata mimi nilifikiri nikija huku nitakaa tu nikula na kunywa. Ndivyo alivyofikiri yeye. Sasa alipofika ni kazi kwenda mbele, alafu umri wake umeenda na hajawahi kufanya kazi za kuamrishwa ama kusimamiwa. Alipobahatika kununua kagari, akaandika kwenye lile gari neema ya Goligota. Yaani ninaishi Marekani ni neema ya Goligota. Afrika ilikuwa ukimwona mtu mwenye macho mekundu unasema yule mwanga mchawi. Sasa huku si tutamalizana hizi kazi za kukesha hizi, maana kila mtu, wewe mwangalie jirani yako kama anayo meupe sasa hivi. Anayo subutu ayatoe wapi? Angalau akina mama ndio wanadanganyia na mtu tupoda poda sijui na hayo makope marefu marefu, lakini mekundu tu. Kazi. Sasa wewe unayetafuta wachawi na wewe jiandae, kesho utakuwa mchawi namba 2. Hii ndio Marekani bwana. Haleluya. Unajua kuna watu wana kipimo cha kupima kiroho cha wenzao, ila wao Sasa usipoteze muda. Ni lazima uokoe muda. Mungu amekuleta huku kwa makusudi gani? Hujawahi kujiuliza hilo swali. Kwa nini Mungu amekuleta huku? Hakuna zaidi ya mambo mawili. Jambo kubwa, uko hapa ili kutengeneza future ya kesho, si ndio? Wewe usiseme kwamba Mungu amekuleta huku ili uje uokoe wazungu. Umeshaokoa wangapi tangu umefika hapa? Muulize jirani yako, umeshaokoa wangapi? Unajua kuna mtu mmoja alikuja akasema Mungu amemuita eti yeye aje aokoe wazungu. Akakaa mwezi wa kwanza, wa pili, mwaka, akafukuzwa kwenye nyumba, inahitajika rent. Akaona akaingia kwenye company kufanya kazi. Mungu amekuleta huku kwanza, ulimuomba ili utengeneze future ya nini? Ya kesho. Na future ya kesho ni wewe na watoto. Hata Israeli Mungu aliwabarikia hivyo. Lakini ya pili, Uko hapa ili kuyafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Tunafanya exchange na wenzetu. Wakija wakiona jinsi tunavyoabudu, hatuhitaji gharama kubwa. Wale jamaa pale Afrika tulikuwa tunatumia marehemu ng'ombe. Marehemu ng'ombe unamjua? Tunasubiria ng'ombe yake ndio tuchukue ngozi alafu ibambwe ngoma. Marehemu ng'ombe. Hatuna gharama kubwa. Ngoma hizi mbili na sifa itapigwa hapo, wenyewe wanashangaa. Si ndio? Kwamba kuna aina nyingine ya kuabudu ambayo haihitaji gharama na bado vyombo vinasikika na Mungu anainuliwa. Kwa hiyo tunamtumikia Mungu hata tukiwa hapa. Lakini kuna watu walifikiri kwamba hawawezi kumtumikia Mungu Afrika, watakuja kumtumikia Mungu huku. Sasa wamekuja huku, wamekutana huku, maisha ni kazi. Hapa hatuziki watu. Afrika watu hawaziki. Kumbe kumtumikia Mungu ni popote pale ulipo. Mungu amekupa fursa ya kuishi, fanya kazi ya Mungu. Amekupa muda kidogo, fanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Usipoteze muda. Sasa hebu tuangalie mambo yanayoweza kuukomboa wakati. Mambo ya kuzingatia ili uweze kuukomboa wakati. Watu wa Efeso walipoteza sana muda kwenye mambo hayo niliyoyasema yasiyokuwa na maana. Jambo la kwanza ili uweze kuukomboa wakati, kujua kujiongoza. Kwa lugha nyingine tunasema kiasi, self control. Self control ni kujua kujiongoza. Kiasi ni nini? Self control. Kiasi ni nini? Ni uwezo wa mtu kujidhibiti na kujiongoza. Lakini unapojua kujiongoza, unajua kuongozwa, unaweza kuongoza wengine. Hilo ni jambo la kwanza. Kuna watu wengi hawajielewi, hawajitambui. Ndio maana hata ukimsalimia mtu unamuuliza bwana, vipi hali yako? Anakuambia mimi nipo tu, sina mbele wala nyuma. Sasa wewe kiumbe gani? Hajielewi.
Hana mbele wala nyuma.
Nilikuwa namwambia mchungaji mmoja, nilienda kumtembelea. Sasa nikakuta pale pambio yake yeye anayoimba, namtafuta Yesu akae moyoni. Nikasema huyu jamaa hawajui washirika wa siku hizi. Alafu jirani yake kuna mtume kafungua jengo pale, yeye pambio yake nimeuona mkono wa Bwana. Rafiki yangu hapa namtafuta Yesu akae. Sasa bahati mbaya tena anataja kabisa upendo wa Roho karibu, yaani upendo maana yake hana, ndio kwanza anaukaribisha. Amani ya Roho hivi. Alafu huyu mjanja mtume hapa yeye ni Ebeneza, Ebeneza, yaani anayatengeneza mazingira ya kwamba Mungu ameshatenda. Jirani yangu hapa ndio kwanza anamtafuta Yesu akae moyoni. Hivi mshirika ataenda wapi? Kwa anamtafuta Yesu ama kwa nimeuona mkono wa Bwana? Bwana Yesu tusaidie sana. Unajua mtu asipojielewa yeye ni nani, amechoka kwenye Ukristo, amekata tamaa, hata pambio anazoimba haelewi. Unaweza ukamkuta kabisa anachokiomba kitu kingine, alafu anaanza kuimba kwa kuwa imeandikwa, wewe ni mume wa wajane. We mama, we mjane. Sasa hata mbingu ikiangalia inasema huyu vipi huyu? Tunajibu vipi hapa? Bwana Yesu tusaidie sana. Ni lazima ujielewe wewe ni nani. Kama ni kwenye ndoa lazima ujielewe, hivi hapa kwenye ndoa hii mimi ni nani? Kama ni mwanaume ujielewe, mimi hapa ni baba wa nyumba.
Kuna matumizi mengine hutaki kubishana na mke wako ya Marekani huku bwana. Tuna share. Bwana we, ukiwa mwanaume kuna majukumu ili uwe baba wa nyumba. Kwenye matumizi mkilindana pale imekula kwako. Yaani mwanamke bwana, mkilindana kwenye matumizi ya hii umeanza kupoteza mwelekeo. Upo mjomba? Kama yeye ana contribute 3,000, anataka wewe angalau izidi 500. Baba mwenye nyumba amefanya. Ni wajibu. Usiseme mchungaji vipi? Mbona unawapa kichwa? Siwapi kichwa, vichwa vyao wanavyo wenyewe. Lakini huo ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, Mungu alipoumba mwanamke amempa vitu vinne ambavyo wanaume hatuna. Wanaume mpo? Mungu amewapa wanawake vitu vinne ambavyo sisi hatuna. Ewa mke wako? Afadhali. Ngoja nikandamize kweli kweli hapa. Kitu cha kwanza ambacho Mungu amewapa wanawake ni akili. Wanawake wana akili nyingi kuliko sisi wanaume. Sisi tulichopewa, tumepewa nguvu ya maamuzi. Nyingi. Haya. Kwa nini nasema wanawake wana akili nyingi? Mwanamke anaweza kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Sisi hatuwezi. Anaweza akawa anaongea na simu, si ndio? Alafu hapa anakoroga uji, sawa? Hapa ana mtoto amempa socket, anamnyonyesha manake. Alafu mtoto ananyonya, hapa anaongea na simu, anakoroga uji, pale ameanika mchele au mahindi. Kuku akipita. Kwa hiyo wifi ndio hivyo, huku mtoto anapata msosi, huku anaongea. Akipita jirani, Mama Hadija, wala hata hajamwambia anaongea naye samahani. Mama Hadija upo? Jamani, siku nyingi jamani. Kwa kweli akimaliza kuongea na jirani ndo anamwambia, wifi samahani, jirani yangu alikuwa anapita hapa, yaani siku nyingi. Wewe mwanaume unaweza? Ndio maana wanawake wengi wanapigwa, hawapigwi kwa sababu ni majeuri. Maneno mengi. Kwa sababu yeye amerekodi kila kitu kichwani. Kwa hiyo wewe ukisema kitu, yeye amehifadhi, ana kumbukumbu. Kwa hiyo ndio maana na siku ilikuwa hivi. Sasa wewe unaona hapa kikao hakiendi. Nyundo, unanionea. Maneno mengi. Bwana Yesu tusaidie sana. Lakini ukimpiga mke wako tutakutenga. Jambo la pili Mungu alilompa mwanamke ni huwa tunasema treasure behavior, yaani tabia ya uhasibu, masuala ya uchumi. Nafikiri aliyetengeneza benki alifuata utendaji wa akili ya mwanamke. Kwa sababu benki ukienda kuweka hela, hata ukisahau kusaini hakuna shida, si umeshaweka, nenda kachukue uone. Na saini inachukua ya kwako hii, hebu saini hapa. Lakini ulipoweka wanakuambia tu tayari, wewe nenda. Na mwanamke ndivyo alivyo. Wewe mpelekee pesa. Hebu bwana, niwekee hapa hii 5,000. Si ya kwako mwenyewe. Nenda kaiombe. Lazima uzungushwe kama siku mbili tatu hivi. Ni ya nini? Imeenda wapi? Tena akiona wewe mbishi sana anakuambia samahani, nilikuwa nimejikopa kama 1,000. Hajajikopa ila kaamua apige panga kwanza aifanye. Maana mwanamke hela iliyoko kwa mwanaume haiamini kama iko salama, ila aliyoiweka yeye ndo anajua iko salama. Na ni kweli 1,000 ya mwanamke ni zaidi ya 10,000 ya wewe mwanaume mwenzako. Wana tabia ya uhasibu. Ndio maana mwenzako ukimpa hela aende Walmart, kama ni kule Afrika aende sokoni, si ndio? Ana hela kesh.
Kama ni shilingi za Kitanzania 50,000 akafanya mahemezi, lazima itabaki 5,000. Na kwake yeye anajua ametumia akili, amebakisha 5,000. Kwake yeye anaona ni akili, lakini yeye akupe hela, mume wangu naenda Kariakoo, niletee dera huko, yale manguo ya wanawake, yale magauni. Mpaka amekupa hela umletee nguo, ameshafanya utafiti, anajua inauzwa ngapi. Hawezi kuwa mjinga mzembe kiasi hicho akupe hela hajui bei. Kwa hiyo anakupa labda ni 48,000. Ukienda kununua alafu uje umwambie nimekuta zimepanda 55. Sasa mama, vitu vinapanda bei kweli. Atajisingizia kulaumu serikali, vitu vinapanda. Yaani huyu Samia huyu atatuacha hoi. Mama Abdalla hapa amenunua juzi tu 47,000. Kumbe mwenzako alifanya utafiti kabla hata hujafanya nini. Kwa hiyo wewe ukipiga panga umemwibia, ila yeye akipiga panga ametumia akili, amehifadhi. Na ni kosa kubwa kwa mwanamke kumuomba chenji. Hawapendi. Kuna siku utashangaa unaambiwa umekaa sebuleni unaangalia TV tu, unashangaa kwenye meza hapo. Nini? Ni chenji hiyo imebaki. Ameshapita yuko jikoni. Message imefika hivyo, umezidi kuombaomba nini? Chenji. Haleluya. Sasa wewe mwenzangu, kama unajifanya hamnazo kichwani, bado umeng'ang'ana tabia ya Afrika, utapata tabu sana. Kwa kitu cha pili Mungu alichowapa wanawake ni nguvu ya kuelewa mambo ya uchumi. Hata kama hakwenda shule, serikali ikibadilisha noti alishajua. Humwibii. Tunaelewana vizuri? Alafu jambo la tatu Mungu alilowapa wanawake, kutunza kumbukumbu. Wewe mwanamke hajui utani, ila yeye anatumia utani kufikisha kweli. Wewe unaweza ukawa naye labda mmeamka pale nyumbani ukaona, mke wangu leo umetoka, si mchezo. Toto huyo washimi akaa kiboko kweli kweli. Lakini alafu baadaye useme ila hilo wigi jamani, mke wangu tafikiri la marehemu aliyekufa zamani. Umemnyima amani kanisani. Akifika hapa kila mtu atamuuliza, eti mama nani, wigi langu naliona zuri. Sasa bado sijaridhika. Basi hilo neno atakaa nalo tu, miaka mitatu itapita. Siku akisikia uvumi kwamba mume wako siku hizi anachekacheka sana na Joyce. Kuna Joyce hapa? Afadhali hayupo. Mume wako anachekacheka sana na Joyce. Hatujui nini kinaendelea. Kuna siku utaulizwa kesi kwamba nasikia siku hizi wewe na Joyce zinaenda kweli kweli. Kuna nini? Kwani kuna nini? Si mpendwa mwenzetu. Kwani kuna nini? Mshaanza mambo yenu ya umbea. Utasikia yeye anashusha kasauti. Tuambiane kweli, maana wengine nywele zetu ni kama za marehemu waliokufa zamani. Neno la miaka mingi atalitumia kuwa silaha ya kukupiga. Alafu anakupiga, alafu baadaye anakuambia, mama nani wewe utaniwi, ila yeye ujumbe umefika. Lakini wewe ukimtania hachukulii kwamba ni utani, anahifadhi. Kuna siku ataconnect. Tuko pamoja? Kwa hiyo unapomsifia mke wako usimkosoe. Ni bora umwambie ngoja nikutengeneze, usimwambie njoo kwanza kuna wewe gauni gani hilo? Fundi cherehani, fundi cherehani. Gauni limekaa kaa ubewa dagaa bwana. Ay, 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 umeharibu. Umeharibu. Bwana Yesu tusaidie sana. Wamama oye. Wamama wakorofi oye. Haleluya. Lakini jambo la nne ambalo Mungu amewapa wanawake ni convincing power, nguvu ya ushawishi. Ukiona ndoa yoyote ina shida, ujue Tatizo ni mwanamke. Yaani ndoa yoyote duniani ukiona ina shida, tatizo